Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
John Pombe Magufuli ameitoa mbali. Almasi hapa imeanza kuchimbwa mwaka 1940. Waliokuwa wamezaliwa hapa tukiwatafuta mwaka huo hawawezi kuzidi 20 sasa hivi. Almasi hii ilikuwa inachukuliwa inakwenda Ulaya. Watu wa Maganzo bado umaskini wanao, pamoja na kwamba madini haya yanapatikana kwao. Ametokea rais anataka manufaa ya madini yarudi kwenu. Ninyi myasimamie madini, kodi ilipwe kwenu, na muhimu sana maendeleo myapate kwa kutumia rasilimali yenu madini. Ziko nchi wamezaliwa na maziwa, iko mikoa wamezaliwa na maziwa, kwenye ziwa pale ndipo walipozaliwa wao. Wanatumia maziwa yao kubadilisha maisha yao. Ziko nchi wamezaliwa kwenye maeneo yenye mbuga za wanyama. Mungu amewaweka pale, wanatumia mbuga za wanyama kubadilisha maisha yao. Na nyie watu wa Kishapu mmezaliwa kwenye almasi, lazima almasi hii ibadilishe maisha yenu. Na hiki ndicho Dr. John Pombe Magufuli anachotaka kitokee. Nataka niwaambieni kwenye hili, Rais Magufuli hana mchezo. Mimi napokea maelekezo kutoka kwake mara nyingi. Anataka Watanzania, anataka watu wa Kishapu, anataka watu wa Geita, anataka watu wa Musoma, Shinyanga na Kahama walio kwenye madini. Madini yale ukiyaona yanachimbwa pale, na wao maisha yao yabadilike. Hicho ndicho anachotaka rais wetu. Na mimi nimekuja kuambieni hiyo ndio kazi tunaanza kuifanya kwa nguvu zetu zote. Naweza nikawauliza watu wa Kishapu, almasi zote zinazochimbwa na wachimbaji wadogo hapa miaka yote, nani aliwahi kuziona? Zinachimbwa, zinapelekwa kwa watu, zinapelekwa nje ya nchi, hazilipiwi kodi, hakuna manufaa yote yanayobaki kwenu. Rais Magufuli akaja akasema hapana, tuanzishe masoko. Tumeanzisha masoko hapa Maganzo lipo na Shinyanga lipo la madini ya almasi hapa Maganzo. Kama kuna jambo limetokea kwenye wilaya ya Kishapu kwenye sekta ya madini, Nchambi ana mkono wake tena wa asilimia kubwa sana. Ndio maana kwenye mabadiliko ya kamati ya mwaka huu Mheshimiwa Spika akaamua kabisa amhamishie kamati ya nishati na madini. Alikuwa anaona mawaziri wasipomwelewa anaenda kwa spika, kila mahali, kila mlango ameugusa. Na yeye alikuwa anasema almasi ile iko kwetu, watu wetu wakibaki kuwa maskini, kaburu anachukua, haina heshima kwetu. Naomba nichukue nafasi hii kwa moyo mkunjufu nimpongeze sana Mheshimiwa Nchambi. Sikuja hapa kumpigia debe, na wala sio kazi yangu kumpigia debe, anajipigia debe mwenyewe. Ni kawaida kwa wanadamu, ukiwa na kitu mkononi thamani yake inapungua. Leo unahitaji milioni, ukipata milioni saa hiyo hiyo milioni ile ni sawa na shilingi moja ya dhahabu na madini mengine. Mapato kwenye sekta ya madini yamepanda maradufu. Tulikuwa tunakusanya kwa mwaka mzima bilioni 190, leo tunakusanya bilioni 470 kwa sababu Magufuli anasimamia. Sasa kwa nini nasema haya yote? Nasema haya yote ili mjue kwamba haki ya kumiliki uchumi wa madini ni ya kwenu. Na serikali na viongozi tuliopo sasa hivi, kazi yetu ni kuwasaidia nyie ili mmiliki uchumi wa madini. Tusipofanya hivyo, tunasaliti juhudi za Watanzania. Na sisi hatuko tayari kusaliti juhudi za Watanzania. Lakini na nyie mlipe kodi. Wale mnaofanya biashara mlipe kodi, ili kodi hiyo tuitumie kujenga barabara, ili kodi hiyo tuitumie kuwaleteni umeme, ili kodi hiyo tuitumie kujenga madarasa kwa ajili ya watoto wetu ambao ni wengi sana, ili kodi hiyo tuitumie kwa ajili ya kununua ndege na kutengeneza reli, na mwisho wa siku kupeleka madawa kwenye hospitali kwa ajili ya watu wanaotibiwa, ili wakina mama wajifungue mahali pazuri. Niwaombe wana Kishapu, juhudi za Mheshimiwa Rais zinawategemea nyie. Nyie ndio nguvu yake. Rais Magufuli anawategemea Watanzania kwenye kupigana vita hivi vya kubadilisha mfumo huu tuliokuwa nao. Watanzania walikuwa manamba, wanachimba, anakuja mgeni anachukua kila kitu, wanabaki maskini. Rais Magufuli anataka manufaa haya yabaki hapa. Sasa ili tuweze kuongeza hiyo thamani, miaka yote mlikuwa mnalilia yale mamichanga yaliyomo ndani, mpewe, mchenjue, mtafute walau totoni imwe mkeme kwa milamila. Nawaambieni tulichokubaliana. Tumeshafanya kazi yote.
Na mgodi nimeshawaambia, ikifika tarehe 22 mwezi huu, yale mamichanga yanaanza kutolewa ndani, tuwekewe huku nje. Utawekwa utaratibu, wachimbaji mchukue. Mkisha kuchukua mpate almasi. Ukipata almasi usitoroshe. Ukipata almasi usifanye nini? Peleka kwenye soko na wewe ulipe kodi. Heshima ya mwanaume ni kulipa kodi. Ndivyo Mungu wao na tukituma tarehe 22 tuanze kuona ule mzigo unatoka. Mzigo wa mwezi wa kwanza wote uende, 5% ikatwe, ibaki hapa ije iuzwe kwenye soko letu. Nataka kumalizia kwa sababu mvua imekuja. Ndugu zangu wana Maganzo, kama kuna kipindi tunapaswa kubadilisha maisha yetu, ni fursa hii imerudishwa kwenu wanyonge. Mimi nimekaa kwenye maeneo ya machimbo, nimezaliwa maeneo ya machimbo. Nikiwa mdogo kulikuwa na kitu inaitwa chonjo. Watanzania walikuwa wanafukuzwa kwenye maeneo ya kuchimba, walikuwa hawana chao. Leo Mheshimiwa Rais ameleta hizi fursa kwenu, niwaombe mzitumie. Mumunge mkono rais wetu, anajitesa kwa ajili yenu, anapambana kwa ajili yenu. Mleta kineno lege heni mwa Maganzo. Ahena hatu nasome bado wana leo. Lokosha giki.
Lakini kubwa leo ni kushukuru. Wewe ni waziri wa aina yake ambaye unahitimisha mawazo yaliyokuwa kichwani mwangu siku nyingi. Tuliongelea swala la almasi ya Mwadui kwa ujumla wake iweze kuuzwa katika mji wetu wa Maganzo, lakini mwisho tukapata wazo wa angalau tuanze na 5% ya almasi yote inayozalishwa katika mgodi wa Mwadui ije Maganzo, ibadilishe nyuso za wananchi hawa, iwakuze kiuchumi, lakini pia tujitangaze na sisi. Wewe ni mwasisi, ni waziri wa kwanza, ni kijana shapu. Leo tunakubatiza kama tulivyombatiza wakati ule mbunge wa Nzega Mheshimiwa Kigwangalla akawa ni waziri shapu. Baada ya kutoka kwenye unaibu waziri akapanda haraka haraka akawa waziri shapu. Kwa hivyo ndugu zangu wananchi, Mheshimiwa Waziri nilikaa naye nikamuomba angalau basi sisi tunavyohangaika huku, zile almasi zinavyopelekwa kuuzwa nje, 5% ziuzwe hapa. Kuna faida yake saa nyingine kuchagua mbunge mfanyabiashara, lakini mwenye uchungu pia na wanyonge wakina mama walio mzaa. Ungongo gita haki. Ungongo gita haki. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, tumekuwa tukiomba kwa muda mrefu sana, sisi tunachimba almasi, hata kumetokea matukio mbalimbali ya kuhangaika kuchimba katika shule zetu za msingi, maeneo ya makazi, lakini kuna mchanga uliokuwa pale kwa muda mrefu sana Mwadui. Tumejaribu kuomba serikali kwa muda mrefu, katika awamu ya Mheshimiwa Waziri Doto Biteko tumekaa naye na tumekubaliana mchanga ule sasa umeandaliwa utaratibu mzuri ambao waziri ataeleza uweze kutoka nje, wachimbaji wadogo wadogo waweze kujiorganize kwenye vikundi, tuweze kupata na sisi chochote kilichoko pale, na tukipata mtaji, hata kama tuna maeneo yetu ya pembeni, sasa tuna uwezo wa kwenda kuchimba. Kweli sio kweli? La mwisho, Mheshimiwa Waziri, mimi nafanya kazi tu waliofanya wanafunzi wa Yesu. Maana Yesu alikuwa ni nabii, ni mtume aliyetumwa na Mungu. Kazi ile kwa sababu alikuwa peke yake na kwa sababu dunia hii ni kubwa, alikaa na wanafunzi wachache akawafundisha namna ambayo.
Tumefaidika pakubwa sana. Kwanza wachimbaji wadogo wamepata sehemu nzuri ya kuuzia madini yao ambapo wanapata bei ambayo ni ya ushindani. Mtu akiwa na madini yake anaingia ofisi ya kwanza anapata bei, akipata ofisi nyingine anauza, sehemu ambayo anapata bei ya juu anauza. Kwa hiyo masoko haya watu wamefurahia sana kiujumla.
Okay. Na kuanza kutolewa kwa makinikia kuwekwa nje kwa ajili ya wananchi, hili unalizungumziaje?
Hilo ni swala la ni kilio cha muda mrefu sana. Mimi mwenyewe ni mwasisi wa hili pia. Ni kwamba uzalishaji kwenye maeneo mengine ya kawaida ulikuwa umepungua sana, lakini kutokana na historia ya yale makinikia au tailings zina uzalishaji wa kiwango cha karati 2.5 kwenye tani 100. Kwa hiyo utaona sasa kwamba mchimbaji mdogo atafaidika sana na almasi ambazo zimo mle. Kwa kweli jambo, naitwa Gregory Kibusi.
Okay, majina yako?
Mimi ni katibu mkuu wa chama cha wachimba madini mkoa wa Shinyanga.
Mno kwanza ile kwanza tumeshaunda vikundi, kwa hiyo tulivyolipokea tukaamini kumbe mbunge wetu alikuwa anatuambia ukweli. Kwa hiyo tumefurahi sana na vikundi viko tayari. Ina maana itakapofika tarehe 22 watu wote wataitikia wito huo. Tunamshukuru sana mbunge, tunamshukuru sana waziri aliyetutembelea, yaani wote tumeyapokea kwa mikono miwili, tumefurahi sana.
Unadhani kuanza kutolewa kwa makinikia haya na nyinyi wakina mama itawasaidia vipi kubadilisha maisha yenu?
Yaani sisi itakapotolewa mchanga tukianza kuosha, kwa mfano Mungu akakusaidia kupata, tuna malengo makubwa sana kibiashara. Vile vile tutakuwa tumejikwamua kina mama kutoka kwenye hali ya duni kwenda kwenye hali ya juu. Tunatamani maisha ya juu na sisi pia.
Majina yako?
Jina langu ni Zainabu Isa.
Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.